Bata haliwezi kuisha bila hilo goma. Kwa hiyo sio kitu kidogo.
Ah, wapi unawezaje?
Nashukuru sana na niseme asante. Kiukweli kabisa mapokezi haya yamenipa moyo na nguvu.
Yanakupa uweledi.
Sasa hivi hatuendi tena South.
Ndio.
Okay.
Inabidi tuende sehemu nyingine tukafanya vitu.
Wacha.
Lakini bwana Smash, kwa sababu wewe South ulikaa kama muda gani?
Ya mwezi.
Unajua hapa Bongo sasa hivi ya mapiano ma DJ najua zinalia sana mabatani eh? Au hauna ongopa? Je, nyie katika ile kaka yako South ulikuwa unasikia nyimbo za kwetu zinaamsha amsha ile kwenye maredio nini au Bluetooth ghetto?
Yeah, sure. Kusema kweli sijapata bahati ya kusikia nyimbo yote ya kibongo.
Ya kibongo.
Ya kibongo yote.
Na
Unadhani kwa nini?
kwanza chingine nilichojifunza kutoka kwa wale ni watu ambao wanapenda cha kwao.
Sana.
Wanapenda muziki wao. Unajua sasa hivi mapiano inapenya sasa hivi mpaka wa Nigeria wenyewe ndio pia wana soundi, unakuta Davido,
Ah, imebeng. Mapiano.
Nakumbuka hata hivyo kwenye albamu yake kuna goma amefanya na Sho Madjozi.
si nani.
Nani?
Yeah.
Yes, ni hilo style.
Kwa hiyo kitu nilichojifunza hata sisi pia inabidi tupende vitu vyetu ili tuwaambukize na watu wengine wafanye kama tunavyofanya sisi. Sio sisi tu kila siku tuangalie zetu wanafanya nini na vitu kama hizo.
Maana mambo tunadanganya danganya mitandaoni, oh mimi msanii mkubwa, kumbe nyimbo yenyewe hazilii nchi zingine tukienda.
Yes. Kusema kweli sijasikia nyimbo hata moja ya kibongo.
Hatari.
Yaani nyimbo ya kibongo nimeisikia sehemu ambayo nilienda mimi
Umeona? Smash umeona? Mimi nazungumzaga hili swala. Mtu aliweka Bluetooth itakuwa.
kwa Dr. Sandy, nimeenda kwa ajili ya kuset kidogo mambo fulani. Ndio nimesikia nyimbo za kibongo na nafikiri walipiga kwa sababu
Wamekuona.
Wamekuona, wamepiga.
wameniona. Kwa hiyo wakawa wanapiga magoma yangu nini na magoma mawili matatu ya watu wengine na vitu kama hizo.
Bill Sepenga, kuna mtu aliniambia eti Marioo ndo msanii wa Bongo Flava peke yake ambaye demu wake hajulikani ni nani.
Wamepiga mambo. Kaka yangu. Da, anajificha ficha. Basi ngoja wewe tutajie.
Marioo anaficha sana mahusiano.
Mimi bwana, mimi pia naogopa sana mahusiano kwa sababu ni kitu ambacho naona kimewarustisha watu wengi sana.
Kwa nini? Okay.
Naamini kwamba mahusiano yanaweza kukufanya ukakaa sehemu fulani, lakini pia naamini mahusiano yanaweza kukufanya ukakaa sehemu fulani vile vile. Kwa hiyo nimekuwa makini sana kwenye hilo. Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao, yani moja kati, yani mimi binafsi kama nishajua changamoto ilipo, basi najitahidi sana nipishane nayo.
Okay.
Ndio maana unakuta mimi naweza kufanya kazi na maproducer tofauti tofauti au directors na vitu kama hizo. Unajua maproducer wamekuwa na tabia ya wengi wengi sound nyingi sana. Wanatengeneza muziki, wala muziki wangu nipatie, sound zinakuwa nyingi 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 sana. Lakini mimi ndio maana nimekuwa na maproducer wengi nafanya nao kazi na wengine wamejulikana kupitia mimi, ni kwa sababu nilikuwa sitaki hiyo changamoto.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata kwenye masuala ya mahusiano, kwa sababu naamini kuna changamoto kubwa, ndio maana nimekuwa kidogo kama niko nyuma hivi.
Ah, kweli
Unatupisha hivi.
Kwenye mazingira yangu naangalia ni sawa, naweka mambo yangu naenda na mishemishe nyingine.
Kwa kujiiba hawa?
Ah, sawa tunakuwa ujue ukiwa uweki mambo yako wazi, unadaka family.
Hawa. Kuna yale magrupu ya Telegram yale. Una namba ya Marioo unamuona amejoin.
Yale mambo ya piga video call kwa 5,000. Bwana, hivi hii nyimbo yako imetoka tarehe ngapi? Sorry kidogo. Kuna kitu nataka nikidadavue.
Na uweledi.
Imetoka mwezi wa 12 11?
Mwezi wa 11.
Wa 11.
Ina wiki sasa hivi nafikiri.
Ina?
Ina wiki moja.
Ah, kwa ni mwezi wa 11. Bwana mimi katika pita pita zangu bwana kwenye mambo ya Instagram na wapi nikasikia bwana Harmonize anasema hamna nyimbo kali mwezi Novemba zaidi ya Ke Ushamba. Na yako imetoka ile Novemba. Mimi naomba useme lolote. Aweza hata kukubali bwana kweli bwana ile Ushamba ndo kali kuliko zote.
Sasa kipindi kile ilikuwa ile haijatoka bado.
Alivyosema vile.
Ilikuwa haijatoka ile.
Ah, maana aliongelea mwezi wote.
Hatari sana.
Ile ilikuwa haijatoka bado.
Mwezi Novemba ilikuwa.
Ingetoka ile sidhani kama angeweza kuongea hivyo kwa sababu
Ah, kwa sasa hivi hawezi tena kusema hivyo.
Kwa hiyo kwa mujibu wako wewe sasa hivi ndo track kali kuliko track yoyote ile.
hawezi. Yaani inawezekana zikawa ngoma nyingine zipo kali zaidi, lakini hii ni hit song.
Okay.
Okay.
Yaani hili ni noma la moto kuliko magoma yote yaliyotoka sasa hivi.
Safi sana.
Mimi bwana mimi,
Wasikia mimi bana kuna kitu nataka nikijue kidogo.
Basi wewe kijua fulani kijua kitu kingine.
Alafu kijue kitu kingine. Dea pia ana swali lake.
Eh, bwana.
Dea bana ana swali, Dea.
Swali langu ambalo nilikuwa nataka nimuulize Marioo, kuna time kasema ameenda, unajua mimi nilijua wasanii wakienda nje wanaenda kujifunza ili waje kuboresha vyao.
Ndio.
Lakini cha ajabu wakienda nje wanafanya vile vile. Yaani kama mapiano yanafanya vizuri hapa, akienda wanafanya hivyo hivyo.
Hebu ngoja kwanza, hiyo tumeambiwa ina shida.
Ngoja swali moja
Ngoja, chukua hii
Ah, tumia mic hii. Umeongea jambo zito.
nakusikie.
tukusikie.
Nchi imetaka kusimama.
Twende, hiyo iko fresh.
Iko fresh.
Nchi imetaka kusimama, tumia mic
Tuanze.
Sasa swali lilikuwa nasema kwamba tunatarajia wasanii wakienda nje huko waende wakajifunze vitu ili waje kuapply hapa, umeelewa?
hiyo,
Lakini cha ajabu wakienda wanafanya hivyo hivyo ambavyo wanafanya kule, alafu wakija huko wanasema itabidi tujifunze kupenda vya kwetu.
Kule.
Sasa swali linakuja kwa Marioo, vya kwetu vipi?
Bwana professional, wewe ndio maana nakuita professional DJ na kuongeza mshahara.
Mpe.
Kwanza kabisa mimi nimesafiri kwenda kule kwenye swala la kujifunza ni asilimia chache sana. Lakini mimi Safari yangu nilivyokuwa natoka, nikawa sababu bwana mimi naenda kufanya, natoka hapa na South Africa kwa ajili ya kufanya muendelezo wa muziki mzuri.
Okay. Kuweka meno. Ah, okay.
Ushansoma. Kwa hiyo na mawazo yangu yote nikasema, nikienda kule nitafanya videos za nyimbo zangu kadhaa ambazo natoka nazo huku, lakini pia natamani sana kuimba kwenye biti ya mapiano.
Ambayo yana trend sasa hii.
Yes, natamani kufanya audio na producers wa kule na vitu kama hizo. Kuhusu kupenda vya kwetu, sio lazima tu tupende labda muziki wa Kisingeli au nini, hata kusapoti wasanii wa nyumbani. Wewe mwenyewe leo toka asubuhi unaweza kukuta magomba ya mbele ndio umeyapiga mengi kuliko hata nyimbo za wasanii wa hapa. Hiyo ndio maana kusema tupende vya kwetu. Kule DJ anapiga magoma yale tu.
Ya kwao.
Magoma yao, yani wanapiga magoma yao.
Okay.
Ukiingia klabu ni madude yao, na madude yakipiga watu wanaruka. Hapa Bongo kuna klabu nyingine nyimbo za Bongo hazilii.
Ni kweli. Chache sana, wala usikii kabisa.
Ushanaelewa sijui. Lakini kule labda kuna klabu nyingi ambazo miziki ya sehemu nyingine hazilii.
Masaki.
Ukienda klabu kule ngoma za Nigeria unaweza kusikia kwa asilimia labda 5. Labda nyimbo za kizungu asilimia 5. Alafu madude yao ndio asilimia 90.
Hatari kabisa.
Right.
Yaani wao yes ni madude yao. Hiyo ndio maana halisi ya kupenda vya kwetu. Sio tu tuimbe muziki labda sijui beat kama Kisingeli au labda Bongo Flava peke yake, hapana.
Mr. Pengo uko unasemaje?
Sisi tunataka kwenda international pia. Hata mimi mwenyewe nataka kuita. Nikiona labda klabu fulani apige madude ya kibongo na kuna sound gani ambayo sasa watapiga wale. Kwa sababu nataka kuita. Na nyinyi ndio
Jana nilikuwa Masaki chimbo moja.
Angalia sound yao.
tunawategemea DJ, kwa hiyo tunafuata nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ma DJ nyinyi ndio mna asilimia kubwa sana ya kupeleka muziki hivi na hivi.
Lawama ni jana nilikuwa chimbo moja Masaki, ile ngoma lisa, lakini mimi unajua mimi ni mtu ni voice of the voiceless.
Okay. Okay.
Unajua watu kama hao inabidi wasikike pia. Umeona bwana, unaona mimi nataka nao ni wale. Wewe sijui sasa sio naongea Marioo tu. Kuna watu pia na maisha mengine.
Twenzetu faster. Marioo anatakiwa perform ngoma nyingine hapo juu.
Bwana jamani, mimi naomba wewe tunaanza leo, unajisikiaje binafsi yako ambapo Marioo kaenda zake South mwenyewe, nyinyi mpo Bongo tu yani.
Okay.
Basi hilo tu nataka nijue. Bwana Bad Nation.
Mwanangu tujibu sekunde 10.
Hilo tu nataka nijue mnajisikia roho inauma kiasi gani? Maana naona wengine na densa wao. Ndio pa kusema hapa. Unajua kalai ghetto huwezi kusema. Hapa sema Afrika Mashariki na kuona ujue.
Bwana.
Twenzetu mwanangu, twenzetu faster.
Unajisikia vibaya kiasi gani? Au kama hujisikii vibaya poa atakuondoka na kuacha hapa hapa.
Uzuri zaidi hakuna mtu ambaye alitarajia kuachwa.
Okay.
Ila kitu ambacho kilichotokea ni sisi wenyewe uzembe wetu. Unajua familia zetu hizi za Kitanzania asilimia nyingi hatuzingatii masuala ya cheti cha kuzaliwa.
Okay. Mic isikike. Okay.
Tulikuwa hatuna ndoto kwa kusema ipo siku tutacheza tutapata na hilo ndo tatizo.
Kwa passport ndio kwa tatizo yani. Safi sana. Mwanangu pale faster.
Kama alivyosema mwenzangu, that's the reason, bro.
Passport tu. Tutafute passport.
Mchawi jamba!
Tutafute passport sasa wewe utaachwa, sikiliza. In a studio now we got Baba Levo.
Lazima.
Yes indeed, Apile Boba mtaalam fundi manyumba.
Yeah, man.
Niko vizuri sana, niko vizuri. Tunasema inshallah kwamba
Au sio?
Aseme ishara sema alhamdulillah bwana.
Okay.
tumefika kwenye nyumba ambayo imetubeba miaka na miaka
Naam.
Yeah, that's true, that's true.
kupromote miziki yetu, kupromote kazi zetu na kila kitu. So we are here with my gang. Niko na wasanii wangu ambao nimewasign na wasimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Kuna mtu anasema Baba Levo mwenyewe hajasimama, yani anawezaje kuongeza jeshi jingine yani? Wakati hajasimama yani. Yani Baba Levo yani.
Yes, ni kweli, ni kweli. Mziki ni bahati. Mziki ni bahati. Ukiangalia this time au sio bana, mtu anaongoza kwenye streaming au sio bana ni Zuchu.
Okay.
Lakini anaongoza kumzidi aliyemsign ambaye ni Diamond. So ni mfumo tu. Kwa mziki ni bahati. So unaweza kukuta hawa wasanii wangu Snopa pamoja na OT wana bahati kunizidi. Na kupitia mimi bahati yao ikaonekana ikawabeba wakapata hela, maisha mengine yakaendelea.
Ako wewe. Ako upo kwenye kubahatisha hapo.
Yeah, hata hamna. Sio kubahatisha, yani kwa kifupi ni kwamba kila mtu ana bahati yake. Mimi siamini imani za kishirikina. Kwa mimi naamini kwenye Mungu.
Wewe umeona nini kwa hawa? Umeona nini kwa hawa?
Kwanza ni watoto wa Kigoma.
Okay.
Nimewachukua Kigoma. Lakini pili nimeona kama kuna engo na juhudi zao, nikiongeza na nguvu yangu wanaweza kwenda. Kwenye mziki cha kwanza ni juhudi za msanii mwenyewe.
Okay, okay.
Au sio bwana? Sasa hivi hakunaga mambo yale ya msanii anakuambia eti oh brother nina goma langu, unaambia goma liko wapi, eti anaanza kukuchania. Hamnaga mambo ya kuchania. Sasa hivi goma lako nionyeshe
Bwana.
Leta tusikilize.
YouTube, nionyeshe wapi nione.
So au umekuta tayari umesha rekodi, wana video zao na nini, umeona uwezo wao ndio umewasign.
Yes, walikuwa yes.
Safi sana.
Bwana nyewe ni kina Wachu eh?
Wakina alafu sio kila mtu anayetoka Kigoma lazima awe Wachu.
Wachu.
Au sio bwana?
Baba Levo, hebu mpe mtoto wa kike kwanza hapa bana, ladies first bana.
Wachu!
Sema oya anaenda huyu ujue.
Anaondoka mdogo mdogo.
Unaona? Mambo.
Poa.
Karibu bwana kwenye Friday Night Live.
Asante sana.
Unaongea na Afrika Mashariki yote sasa hivi.
Yes.
Yeah. Jishaue, waambie bwana wewe wewe
Wakati nafasi.
Sema hapo.
Okay, mimi naitwa Oti, ni msanii mpya kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo na nimefurahi sana kufika hapa maana ni mara yangu ya kwanza kabisa. Namshukuru bosi wangu Baba Levo kwa kunifikisha hapa.
Kwa hatua za mwanzo tu nadhani Baba Levo atakufikisha kule unakotaka wewe kweli.
Kabisa inshallah.
Kabisa.
Naamini, yes.
Sawa sana.
Hivi nilisikia juzi alikuwa anaumwa nini?
Okay.
Au katika flash
Juzi baada ya kumsaini tu alipata shida moja, akapata appendix.
Okay.
Ambayo kwa bahati mbaya ilipasuka kabla haija, lakini Mungu amesaidia, tumekimbizana hospitali na nini na nini, wameiondoa, wamemfanyia operation. Hapa ni kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza ananyanyuka kutoka kitandani, tunakuja naye hapa. Na ni kwa sababu ni mbishi, na nimwambia tulia nawe kitandani utulie. Akasema hapana, kwa Friday Night Live siwezi kuacha kwenda. So still ni vyema amekuja, ana ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Time, ambayo inafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo navifanya kwa wasanii wangu, cha kwanza ni kuwaandikia ngoma.
Safi sana.
Lakini pia kwa sababu wao pia wana uwezo wa kuandika ngoma na edit ngoma zao. Yaani kuhakikisha naiangalia hii ikoje iende. Snopa tayari tulikuwa tushafanya naye Kabugubugu, tuliachia kama audio. This time tumeshoot video as a Shishi Gang akiwa na Shilole
Kabugubugu.
Lakini
Kabugubugu.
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 Paka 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 paka.
Bana. Bwana YJ ni aje babu?
Fresh, niambie
Fresh. Wewe na mwanao Sholo fresh sasa hivi. Au vipi bwana? Yameisha yale.
Bado. Bado haijaisha.
Nini tatizo?
Ila bro alizingua. Alizingua bana, alizingua sana.
Nini shida?
Shida ilikuwa nimefanya naye kazi, akuposti, alafu nimemwita kwenye show na nimemlipa pesa, hakutokea.
Dhuluma hiyo. Au?
Bwana pole sana.
Wasanii
Wa kuaminika. Unasema
wasanii wengi ni wezi, wanaharibu karia yetu, wanaharibu kwa sababu unapopewa kazi, unapolipwa fedha, tafsiri yake ni kwamba unatakiwa uende ukatumikie.
Ukaitumikie.
Na kama umetangazwa, kwa mfano Baba Levo anaenda sehemu fulani, alafu mashabiki wako na nini wanakuwa pale wanakusubiri waende wakuone, Alafu huibuki.
Hujaibuka.
Kwa tafsiri yake unawadisappoint mashabiki wako na unamdisappoint mchizi ambaye amewekeza walau angalau.
Safi sana, safi sana.